Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Naam, ndugu msikilizaji pamoja na mtazamaji wa chaneli hii pendwa ya Mbwego Media. Leo kwa msaada wa Mwenyezi Mungu mtukufu, nataka tujifunze dua, tujifunze maombi maalum ya mwanamke aliyeshika ujauzito vizuri kwa msaada wa Mwenyezi Mungu mtukufu, alafu wakati wa kujifungua njia za kujifungulia zimebana, hivyo hakuna namna. Baada ya juhudi za madaktari na manesi kufika mwisho, hakuna namna ila ni kutia saini binti huyu ili azae kwa operation. Leo kwa msaada wa Mwenyezi Mungu mtukufu, nataka tujifundishe dua, maombi maalum, maombi ambayo yatamfanya mwanamke ajifungue salama kwa msaada wa Mungu pasipo kupasuliwa. Kwanza kabisa kuna aya ambazo zimo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani katika Suratul Inshiqaq, idha samaa inshaqqat. Wanawachuoni wanatufundisha kwamba mwanamke ambaye anapata shida, anapata wakati mgumu wakati wa kujifungua, basi ichukuliwe sinia, sinia pana, alafu itafutwe zaafarani nzuri kabisa, ichanganywe na sayidu duhuni, bimaana miski nyeupe, ichanganywe ndani ya zafarani hiyo, kisha ziandikwe aya zifuatazo katika Suratul Inshiqaq, idha samaa inshaqqat wa adhnat lirabbiha wa huqqat, mpaka ile aya inayosema wa alqat ma fiha. Unaishia hapo, usimalizie watakhallat. Unielewe vizuri kwa utulivu. Andika aya ya kwanza ya Suratul Inshiqaq, idha samaa inshaqqat wa adhinat lirabbiha wa huqqat, mpaka ile aya inayosema wa alqat ma fiha watakhallat. Lakini hii watakhallat hutakiwi kumalizia, ishia tu hapa hapo, alqat ma fiha basi. Halafu maawa hii sasa ichujwe, itolewe katika sinia hiyo pana, kisha apewe anywe yule mwanamke ambaye anapata wakati mgumu wakati wa kujifungua. Kwa msaada Mwenyezi Mungu mtukufu, ndani ya muda mfupi njia zitaachia na atakuwa na nguvu ya ajabu ya kumpushi mtoto, hivyo atazaa salama bila ya operation. Ndugu yangu mtazamaji wa chaneli hii ya Mbwego Media, kama hii kwako njia hii itakuwa ni ngumu, basi tafuta mmea mmoja unaitwa mnyonyo. Kuna mbono kaburi, halafu kuna mnyonyo. Hapa ninakusudia mnyonyo ule unaozaa nyonyo. Kwa lugha nyingine, mnyonyo unazaa mbarika. Sasa chukua majani matatu ya mnyonyo. Mnyonyo ulivyo, majani yake yanafanana kama majani ya mpapai, yaani vile vile kama majani ya mpapai, lakini ni tofauti na mpapai. Unaitwa mnyonyo, unazaa nyonyo. Kwa lugha nyingine mbarika, unazaa mbarika. Inategemea wewe upo mkoa gani ama nchi gani. Sasa majani matatu ya mnyonyo yachemshe na maji nusu lita, yanachemka mpaka yanabaki ujazo wa kikombe kimoja, kile kidogo cha kunywea chai. Alafu chuja maji hayo. Baada ya kuchuja maji hayo, weka katika chupa, kimbia hospitalini haraka sana, ukampe mgonjwa huyo nusu kikombe tu, ile nusu nyingine iwekeni akiba, anywe nusu kikombe cha maji hayo. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu mtukufu, dakika 30 ni nyingi, mwanamke huyo njia za kujifungulia za kuzalia Zitakuwa safi, zitaachia na atakuwa na nguvu pia ya ziada ya kumsukuma mtoto. Hivyo kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na huruma yake atazaa salama bila ya operation. Hii ni sadaka jioni ya leo, nimeamua nikufundishe ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii ya Mbwego Media. Aidha, kama kuna pahala popote hujafahamu, kuna pahala popote hujaelewa, basi unaweza ukanitafuta kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo chini ya video yetu, na pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili ujumbe huu uweze kuifikia jamii. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.